Urasta, wewe unaona wanawake ukisuka kichwa kimejaa, akienda kuoga manake ndoo ndogo tu inaweza ikatosha kumwagia kichwani tu na bado asiloe nywele zilivyojaa.
Sasa hicho ambacho umekizungumza Nicole, kwamba kutumia vitendekazi vingine vya labda vya kidigitali, sio wote ambao wanafanya hivyo.
Eh.
Sisi tunakaa mtaani.
Na maisha yetu watu
Eh?
Na ndio maana nasemaje,
wengi hatuna vifaa.
Eh.
tukirudi kwenye maana nikili kwamba sawa, kwenye maana ya maandishi,
Amuogi. Usikakaze.
kwenye maana ya maandishi kwamba wanawake sio wote, sio wote, wapo wengine
Ndio. Amuogi. Sasa hata idadi yenyewe ni wachache ambao wanatumia hivyo vifaa vya kidigitali.
Vifaa
vya kidiji. Ndio maana nakwambia, si ndio maana nasema sio wote, hata kama ni wachache, sio wote, lakini tuna muda maalum mtu akisuka na nywele za wiki au wiki moja, wiki, japokuwa kuna wengine nywele mwezi mzima zipo kichwani, lakini kuna muda unaenda saloni wanaosha, zinapuliziwa, zinakaa vizuri.
Ah, sasa wewe umezungumzia issue ya kuosha.
Ya kuosha, yani kweli.
Unaosha tu nywele, sio kichwa.
Nywele, lakini hujaoga.
Kichwa si chote hiki hadi
Haya bwana.
yani kwa tafsiri hii, na ndio maana ukiwa labda unapitiwa labda na, hebu ngoja tukalipe kwanza bili, tutarudi baadaye hapa.
Natokea Lipangalala, nasikiza Sayari Beat, inaelimisha na burudisha.
Naitwa Rebeka Bartolomeo, nakaa Minarani kwa Shungu, nasikiliza Sayari Beat.
Kwa majina naitwa Neema Joseph, naishi Kaporo. Naitwa Edita Gesto Luhanda, natokea Mashimoni, nasikiliza Sayari Beat.
Abiti Mosha, mwalimu Kilombero Sekondari hapa. Sikiliza Sayari Biti, uelimike, uburudike, usipotezee.
TFM Sayari Beats.
Ichangamshe siku yako kwa kuisikiliza
TFM Sayari Beats.
asubuhi hii.
30 dakika sasa hivi zimekwisha ondoka tayari, na hii hapa ni mara baada ya saa 4 kamili za asubuhi katika saa la pili kwenye Sayari. Mdogo mdogo, tamati ni saa 6. Nicole, Alex na Devi pamoja hapa. Tamati ni saa 6. Tulikuwa tunazungumza namna ambavyo mwanamke na mwanaume nani anaoga zaidi. Na kwa mujibu wa maana hapa halisi ya kuoga, wanaume tumechukua max, na muda mrefu tulikuwa tumefichwa kwenye hili wimbi,
Ndio.
Ni kweli
lakini hatimaye wataalamu wamefafanua namna halisi ya kuoga.
kuoga ya.
Na ukimaanisha hilo sasa, kwa mfano ukiwa hata unanyeshewa mvua, kwenye mvua, kama haujaloa kichwa, hauhisi kama umeloana.
Naam. Ya.
Ndio.
Si umenielewa vizuri? Mwamvuli wenyewe ukiuchukua ule una, kwa mfano kuna wakati mwingine zile mvua za upepo, yani unaweza kuona huko mwilini chini kote kiwiliwili chote mpaka miguuni umeloa, lakini unahisi baridi, sio baridi ile kama mtu aliloa hadi kichwani.
Ndio.
Ndio, ndio, ndio.
Umeelewa vizuri? Ndio tafsiri sahihi ya kuoga kwamba lazima uloanishe kuanzia kichwa hadi unyayo.
Ndio. Kichwa mpaka unyayo. Ya.
Sasa kwenye kuoga labda tofautiana kwenye kuoga. Sisi wanaume kiukweli huwa hatutumii maji mengi sana kwenye kuoga. Nusu ndoo tumemaliza shughuli.
Ndio, ndio.
Ya.
Licha ya kupata maksi kwenye maana halisi ya kuoga, lakini namna ya kuoga sasa kule sisi ndio kuna shida.
Yaani ile unapiga kopo moja pwa, umejipaka sabuni cha cha cha, umepiga kopo la pili pwa, umemaliza unatoka.
Simu inaanza kuita hadi imekatika, yani kabla haijakatika isharudi ya kuoga tayari.
Ushamaliza kuoga. Ndio, ndio, ndio.
Unashangaa bwana alikuwa anaoga kweli? Kwa hiyo ni maana nyingi zipo, lakini pia tukawasikia sasa baadhi ya watu ambao Nicole umezungumza nao, wao watatuambia ratiba zao za kuoga kwa siku inakuwaje, na baada ya wao utakuja kumsikia pia mtaalamu amefafanua hapa.
Ndio.
Naitwa Faima kutoka Lipangalala.
Kwa siku ratiba yako kuoga huwa unaoga mara ngapi?
Kiukweli kuoga hakuna muda wala hakuna ratiba. Alafu kuna kuoga na kujimwagia, kuna vitu viwili. Kuoga unaingia bafuni ukiwa na sabuni yako na brashi, unajisugua vizuri mwenyewe. Hata hivyo navyo, lakini hamna ratiba eti kusema saizi labda naoga saa 2 asubuhi basi nioge tena mpaka usiku. Labda sijui kwa wenzangu, kwa mimi kuoga hakuna ratiba, kujimwagia hakuna ratiba. Muda wote nikijisikia, na kama saizi msimu wa joto, muda wowote tunachukua maji yako bafuni kuoga au kujimwagia we mwenyewe utakavyopenda.
Kwa inavyoonekana watoto wa kike wanaongoza sana kwa kuoga. Hivi unadhani kwa nini wewe mtoto wa kike?
Ah, sio watoto wa kike wote bwana. Wengine kuoga mara moja tu dada, sio kama wote. Labda kusema kwa sababu.
Mtoto wa kike basi ndio kuoga kila muda, hapana, nakataa. Mwingine utamwona akiamka asubuhi aogi maji, tunawaona sana mtaani wapo. Akiamka aogi maji, kupiga stori kwa majirani, hata kujimwagia hajimwagii. Lakini sio kusema eti kwa sababu mtoto wa kike mara nyingi ndio huwaga wanaoga maji mara kwa mara, hapana, nakataa.
Kwa wale watoto wa kike ambao wanaoga maji mara kwa mara kama wewe, kwa nini inakuwa hivyo?
Usafi tu wa mwili, mwili bwana unatakiwa uwe msafi. Ukikaa hivi utakaje na wenzako eti hujaoga, unawapa kero wenzio.
Naitwa nini?
Naitwa Doto Makuku.
Kwa siku huwa unaoga mara ngapi?
Mimi kwa siku kwa mfano kama naenda kazini naoga mara mbili, asubuhi na jioni. Ila kama nipo tu nyumbani nikaoga asubuhi, mchana kanikiwa nikiwa na joto najimwagia, usiku lazima nioge. Ila kwa mchana nakuwa mawili, nioge nisioge, ila usiku na asubuhi lazima.
Nini kinakufanya uoge?
Yaani mimi mpaka nafasi mimi nioge, yaani mimi mwenyewe tu sipendi uchafu cha kwanza. Yaani mimi siona jinsi mimi sipendi uchafu kwanza. Na ile sipendi kusema ile natoka jasho, afu kuseti joto mimi sipendi. Lazima nioge, nitoe ile hali fulani ya katika mwili wangu ninavyojisikia. Kwa mtu mwingine anaweza kukaa kuna kajisikia unatoka fulani hizo nioge. Sio kama kutoka harufu, ila sipendi tu, yaani katika mwili wangu na nyong'onyea fulani hivi. Ila usipooga jua unakosa nguvu mwili, lazima nioge.
Kwa majina naitwa Halima Sirajili Kasi aka mamake na Kaselini.
Sawa, wewe ratiba yako ya kuoga kwa siku ni mara ngapi?
Mimi kama mimi ratiba yangu ya kuoga kwa siku kutwa mara tatu, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, jioni.
Nini kinafanya uoge asubuhi, mchana na jioni?
Kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, unajua tena watoto wa kike tuna harufu, tunatoka harufu kwa pani, sehemu za siri. Kwa hiyo inatakiwa tuoge, afu jasho sometimes inakuwa kali. Kwa hiyo inatakiwa mtoto wa kike ujiweke smart area.
Watoto wa kike wameonekana wanaoga mara kwa mara. Hivi kwa nini watoto wa kike wanaoga mara kwa mara?
Kwa watoto wa kike kuoga mara kwa mara, yani mwili wa mtoto wa kike inatakiwa ni tuoge mara kwa mara kwa sababu za msingi. Yani siku anaweza akawa kwenye hedhi, kwa hiyo huwezi ukakaa kutwa nzima ukaoga mara moja mara mbili, ila kuoga mara kwa mara inatakiwa mtoto wa kike. Uweze ukamfananisha mtoto wa kike na mtoto wa kiume, mazingira ni tofauti sana. Usipotoka hedhi unaweza ukanuka hata sehemu za siri usipooga. Kwa hiyo inatakiwa sasa watoto wa kike tuoge mara kwa mara, sio kutwa mara tatu tu, ni zaidi hata mara tatu. Ni jasho kali, ni tunatoa harufu. Kwa hiyo inatakiwa tuoge mara kwa mara, sio kutwa mara tatu tu. Yaani kisheria inakuwa sio vizuri, kwa sababu huwezi ukajilinganisha mtoto wa kike na mtoto wa kiume, ni vitu vili tofauti. Kwa hiyo sio watoto wa kike inatakiwa tuoge. Yaani huwezi ukakaa na, yaani imagine huwezi ukakaa na mwanaume hivi karibu, unaweza ukawa unanuka jasho au kikwapa au harufu mbaya. Kwa hiyo inatakiwa tuoge, tusilinganishe watoto wa kike na watoto wa kiume. Mtoto wa kiume anaweza akakosa kuoga hata siku mbili, kwa hiyo kwake ni jambo la kawaida sana, sio mtoto wa kike. Kwa hiyo mtoto wa kike inatakiwa tuoge, tuwe smart muda wote, tuna kivutio cha kwanza, yani mtoto wa kike kuoga kumvutia mwanaume. Ushauri tu kwa watoto wa kike wenzangu, naomba tuoge jamani. Mimi hapa ni mama, mume wangu karudi kazini mchana sijaoga, najisikia vibaya, ila akirudi mume kazini mchana nimeoga, anajua mke wangu kaoga kapendeza. Yaani kusema kweli unampa hamasa, mke wangu kaoga, kila muda na kuangalianga, mama ulienda dukani, ulitoka, ulienda sokoni, kwani ulienda wapi leo? Kwa sababu nimeoga. Ila usipooga kwanza mwanaume anakudharau, anakuona wa kawaida, hata kama ulitoka hujatoka, kwa sababu haujaoga, hujiweki kwenye mazingira safi.
Kwa majina naitwa Ayubu Hussein Zaira kutoka maeneo ya Ulanga, Morogoro, Lupiro. Mi binafsi kwa siku itategemea na mchakato nitakaokuwa naufanya siku hiyo, lakini mara nyingi sana, sio mara nyingi sana kwangu mimi tu, pia kwa wanaume wengi, mara nyingi huwa tunaoga haizidi mara mbili kwa siku, ila itategemea na mchakato unaofanya. Kuna muda inakuwa hata mara moja. Kwa hiyo kwa mfano mimi binafsi mara nyingi naoga mara mbili mpaka mara moja kwa siku, itategemea na mchakato. Kama hiyo siku nashinda tu nyumbani, basi hiyo siku kama sitoki nashinda tu nyumbani, lazima nitaoga mara moja. Lakini kama hiyo siku itahitajika nitoke niende kwenye michakato alafu nirudi, itabidi nioge mara mbili. Nitaoga kabla sijatoka na nitakaporudi jioni lazima nitaoga. Hiyo ni mimi binafsi. Swali la nyongeza, kwa nini wanawake wanaoga mara nyingi? Japo sio mwanamke, lakini kimtazamo nadhani kuna sababu kuu mbili zinazowafanya wanawake wawe ni watu ambao wanaoga sana. Sababu ya kwanza ni sababu ya kimaumbile na sababu ya pili ni sababu ya kimajukumu. Familia nyingi za Kiafrika mwanamke ndio anakuwa na jukumu kubwa la kufanya shughuli nyingi za pale nyumbani, umeona eh? Kwa hiyo sasa inafikia hatua ile michakato na zile movement za kuwa anazifanya mara kwa mara inapelekea labda kutoka jasho au kuchafuka, kitu ambacho ni lazima aoge ili arudi kuwa msafi. Kwa mfano, mwanamke ataamka asubuhi, itabidi kwa sababu za kimaumbile itabidi aoge, alafu ndo aingie kufanya shughuli zingine za kifamilia, labda kuandaa chakula, chai na nini na nini, kufagia uwanja na vikorokoro vingine. Ikifika wakati amemaliza kufanya hizo mambo zote, labda saa 4 saa 5, anakuwa hapa katikati kashatoka jasho la kutosha, Kuchafuka, itabidi aoge kwa sababu hawezi kutoka hivyo alivyo aende sokoni kwenda kununua vitu labda kwa ajili ya maandalizi ya mchana. Ataoga, ataenda sokoni, atarudi, atapika, atafanya nini, atafanya nini, atafanya nini, watu watakula. Ikifika hiyo time watu wamemaliza kula saa 8, saa ngapi? Kumbuka hizi movement zote hapa, sababu za kimajukumu. Haya majukumu yote aliyofanya hapa katikati mpaka kufanikisha watu wale. Ametoka jasho, amechafuka, amepuliza mkaa, amepuliza moto, ameshika kuni, amefanya nini? Kwa hiyo hapa amechafuka. Kwa hiyo ikifika saa 8 watu wanakula, yeye itamhitaji tena aende akaoge kwa sababu za kimaumbile hawezi kuendelea kukaa na hizo jasho alizokuwa nazo. Ikifika anaandaa chakula cha jioni, akimaliza watu wamekula na nini, labda ataosha vyombo, atafanya nini, kuweka mazingira sawa kwa ajili ya kesho asubuhi yake. Akimaliza huo mchakato hawezi kwenda kulala hivyo, kwa sababu kwenye hizo majukumu yote aliyofanya hapo ametoka jasho, amechafuka, itabidi aoge ndio alale. Nadhani hizo sababu mbili ndio zinafanya wanawake wengi wanaoga mara nyingi.
Kwa majina naitwa Esma Ligana, natokea pande za Mikindani. Kwa siku naoga mara tatu. Na naoga mara tatu kwa sababu mwanamke usafi, na hili joto na itabidi tuwe wasafi. Kwa hiyo itabidi uoge mara tatu kwa siku.
Naitwa Joshua Laurenti, natokea Lumemo.
Wewe kwa siku huwa unaoga mara ngapi?
Binafsi kama sijaenda kazini naoga mara moja.
Nini kinakufanya uende ukaoge?
Ikitokea hata labda nimeani, labda nimecheza mpira, labda siku nimefanya mazoezi nini, ile jasho limenitoka toka kidogo, ndo naoga. Tofauti na hapo, kama sijafanya kazi zoyote inayofanya nitoke jasho, siwezi kuoga. Bata zangu kushuka tu nasinzia, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo maana kwa siku huwa unaoga mara moja tu.
Yaani mara moja tu, sidanganya, sio kila siku. Saa zingine siogi kabisa. Ikitokea na mishemishe hapo ni mara nyingi ndo naoga mara mbili. Muda ule naenda kazini na muda ule nikitoka kazini inanibidi nioge. Tofauti na hapo inakuwa ni mara moja.
Sawa, wanaume mara nyingi huwa kuoga kwao, kwa mujibu wa maelezo ambayo nimesikia hapa, wao wanaoga kulingana na kazi ama shughuli ambayo wameifanya kwa siku.
Ndio. Ameifanya kwa siku.
Kwa hiyo huwa ndo wao wanakuwa na jamaa, sasa hapa ngoja nikaoge.
Ndio.
Sasa kabla kuongea hapa chochote, tukawasikilize baadhi ya wataalamu, wao wanaeleza nini juu ya kuoga hapa.
Kwa mujibu wa wataalamu wa afya ya ngozi, ni kuangalia binadamu anapaswa kuoga mara moja, na kuna baadhi ya tafiti na recommendation kwamba pengine binadamu hata akioga mara tatu tu kwa wiki inatosha. Na hizi hoja zote zinatokana na nini? Zinatokana na kuwa ngozi ya kawaida ya binadamu huwa ina tabaka la mafuta na tabaka la wadudu ambao ni wazuri, bakteria wazuri, naita normal flora. Hili tabaka la mafuta linasaidia kuweza kulinda ngozi yetu, ngozi iweze kuwa na mafuta na ngozi isiweze kupasuka. Na hili tabaka la wadudu wazuri, good bacteria au kitaalamu inaitwa normal flora, kazi yake ni kutusaidia sisi kuweza kuifanya ngozi iweze kuwa na mafuta, lakini kutulinda na wale bakteria wengine wadudu ambao sio salama. Sasa katika hali ya kawaida, anapokuwa unaoga mara nyingi, tuseme zaidi ya mara mbili, inasababisha kuondoa hilo tabaka la mafuta, lakini pia na kuondoa bakteria ambao ni wazuri, normal flora, ambao wanatulinda. Na jambo hili linatokea pale ambapo mara nyingi tunaoga kwa kutumia sabuni zenye dawa, medicated soap. Nadhani zipo sabuni nyingi tu umeziona zenye dawa. Hizi zinasaidia sana kuweza kuua bakteria. Sasa tunajua watu wanaoga mara nyingi kwa sababu ya kujilinda kutokana na jasho. Basi ikitokea labda pengine mtu angetaka kuoga zaidi ya mara mbili kwa siku, na kutokana na jasho analolitoa, tunashauri sasa asioge kwa kutumia sabuni. Baada ya kuwa ameshaoga katika utaratibu wake wa kawaida, aweze kujimwagia maji hasa ya baridi ambayo anasaidia kuweza kupunguza joto, ku cool down.
Sasa kumbe wanasema kuoga mara moja, watu inaonekana pia tulielewa tofauti. Yaani kuoga mara moja kwa maana kama una vitendea kazi vyako vyote vile, kwa mfano kama kuoga sina na nini, uwe na sabuni, si brush na nini, ile ndio inapaswa ufanye mara moja
Mara moja.
Ndio.
kwa wiki, si ndio? Au kwa siku?
Kwa siku.
Amini kwa siku
Kwa siku ya.
Ila kwa mwili wa binadamu angalau yani akioga hata mara tatu kwa wiki inatosha.
inatosha kama utatumia sabuni.
Japo ndio
Lakini kama unataka kujimwagia hapa sasa ni wewe mwenyewe.
ni wewe mwenyewe.
Mara 8 mara 9 ni wewe mwenyewe.
Na pia unaweza ukaoga na sabuni mara moja, si ndio? Na brush yako baadaye ukajimwagia fresh hata mara 4.
Na ndio maana mimi naweza nikasema hivi, hata kwa wanawake tunasema wanawake tunaongeza sana kuoga, lakini ukiangalia Sisi tunaoga tu ile ile ni mara moja, ila sasa kwenye hiyo kujimwagia mwagia maji ndio inawezekana ikawa mara nyingi, kwa sababu sidhani mwanamke umeamka asubuhi umeoga na brush umejisugua kila kona nini, umetoka hapo mchana uingie tena na brush nini nini, usiku tena brush nini nini, kwa kuwa unaweza ukawa umefanya kama kuna mchangiaji mmoja hapa amesema kuna kazi mtu unaweza ukawa unafanya umetoka jasho, utaona mbona nimesweat, utachukua maji utaingia bafuni utajimwagia labda na sabuni tu utapitisha juu juu utatoka.
Ndio mara nyingi zaidi. Yeah. Ujisugue nene.
Lakini kwenye swala la kuoga hilo ni jambo lingine.
Na kuna wakati mwingine hata kama hujafanya kazi, yani kuna wakati mwingine tu labda umeoga, umepaka mafuta na nini fresh, labda umeelekea mizunguko yako, umetembea tembea huko, hauna usafiri, jua kali, umeshikwa na joto, ukirudi bana hapa siwezi kutoka tena sasa, ngoja kwa nijimwagie maji nipoze mwili.
Ndio. Ndio. Mjimwagie.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo ile ni tafsiri unajimwagia tu maji. Tukisema tafsiri ya kuoga ni sasa hapo tunaingia na makorokoro yako wewe.
Na makorokoro.
Umetendea kazi ya.
Na ndio maana hata mtaalamu anasema kwa mwili wa binadamu ukioga hata mara tatu kwa wiki inatosha.
Inatosha. Sasa hii wewe utagawanya mwili, kama Jumatatu uoge, uende Jumanne, Ijumaa umalize. Hii sasa ni au unaweza kuoga mfululizo mara tatu, afu zile siku za mbele zile ukapumzika.
Ndio, ndio, hapo kaacha. Ndio.
Alafu pia kuoga au kujimwagia inategemea na mahali ulipo kutokana na hali ya hewa. Kuoga kwako uoge mara kwa mara au uoge mara chache. Kwa mfano sehemu za baridi unafikiri utaoga mara ngapi kwa siku? Kule kama mfano sisi tulienda Mafinga, Iringa. Kule ni sehemu kuna baridi sana. Mimi kwa naoga kwa wiki mara hii moja, siku ya Jumamosi tu. Kwa sababu Jumamosi huwa tunafanya, kuna muda tunapewa kupumzika, ili basi nilikuwa inanilazimisha mimi nioge huo muda wa kupumzika. Sababu muda mwingi huna muda wa kupumzika.
Sawa, hiyo sasa yeye ameizungumza kwa ujumla wake, kwa maana hata huko uliko ambako wewe umesema
Ndio.
Ndio.
kuna watu ambao wanaoga na hawahisi hiyo baridi ambao umehisi. Yeah, kwa mfano mimi kwa mara kwanza naelekea Mbeya.
Wapo.
Naam.
Mbeya kuna baridi sana.
Ndio.
Ndio.
Lakini wao wenyewe kule fresh tu, asubuhi mtu kaamka zake tu amevaa tu nguo zile nyepesi na nini, fresh, hana shida yoyote, yani hata asumbuki wala nini.
Unaona sawa.
Na anaoga muda wote anajisikia mwenyewe, akiamka anaoga na kazini akirudi, yani lakini wale ambao hawajazoea yale mazingira la
Ndio.
Ilikuwa shida.
ina shida. Lakini mimi hata mimi nilivyokaa baada ya muda kadhaa nilizoea mazingira, nikaona kawaida tu, na nilivyorudi huku Ifakara au Morogoro nilihisi joto sana.
Ndio.
Joto sana, yani kazi kuishi katika mazingira haya.
Ndio.
Kwa hiyo unavyokaa maeneo mwili unakuwa unazoea yale mazingira.
Unazoea.
Okay.
Tutarudi tukalipe bill, tutarudi baadaye tukamalize na daktari anaitwa Deriki. Yeye ametuelezea, anaitwa Deriki Nyasebwa. Yeye pia amefafanua idadi kamili sasa kuoga. Baada ya kumsikia yule wa kwanza, hebu tumsikie na huyu pia anasemaje.
Ndio.
Kwa mujibu wa wataalamu wa afya ya ngozi ni kuwa
Hebu ngoja tuishie hapa kwanza. Hii ndio tulisikia sema mambo yameingiliana hapa, sababu huyu ni Deriki tayari pia alisikika hapa. Sema tukiweka sawa hii taarifa, kila mtu ametoa takwimu zake.
Ndio.
Tukija kumsikia pia huyu Deriki naye pia anaeleza nini kwenye kuoga hapo, na yeye ameenda mbali zaidi hadi wanasema dakika za kuoga.
Okay.
Anasema chini ya dakika 10 unapaswa uoge. Chini ya dakika 10. Sasa kuna watu wengine saa nzima ndio ya wewe pale uoge.
Ndo wanaoga.
Wewe pale uoge, labda kuna kazi zingine unazifanya. Maana kuna watu wengine
Ubaya, yani mimi nashangaa zaidi mwanaume kutumia muda mrefu kuoga. Yaani nachoka.
mwanaume.
Wapo wanaume. Yaani yupo mwanaume akiingia uani.
Sasa wewe unapaswa kwanza, unajua kuna watu wengine kwa mfano maeneo mtu labda nyumba za kupanga
Naam.
Ndio.
au geni ile ingia toka ingia toka foleni nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo akiingia manake ndoo zake mbili au tatu za maji. Kwa hiyo akiingia mle kwanza ile nusu saa ya mwanzo kimya.
Aenda kumaliza kila kitu.
Bwana katoka au vipi? Kumbe bado yupo ndani. Saa nzima ndo anaanza dakika 45 utasikia maji anaanza huyu bwana bado hajatoka. Kwa hiyo akitoka yule bwana yule ni kesho. Ili sasa kufupisha msongamano mle ndani.
Ndio.
Kwa hiyo anakamilisha kila kitu.
Mambo yote anayakamilisha mle ndani. Kwa hiyo yanachelewa.
Ndio maana anachelewa.
Sasa ukiona hivyo labda sasa kama kaingia tu na ndoo moja alafu kimya muda mrefu, sasa sijajua labda kila mtu na namna ambavyo anaoga.
Alafu anachelewa. Ndio. Kuna wanaume wanatumia muda mrefu kuoga, hata mwanamke mwenyewe huwezi ukatumia muda ule. Yaani akiingia uani kwanza Sababu wenyewe si tunawajua.
Ndio.
Unasikia kabisa, anaingia nani? Anaingia baba fulani. Subiri kwanza niende mimi. Subiri kwanza niende mimi.
Akisikia tu ndo wewe baba nani, subiri kwa mimi haraka haraka narudi sasa hivi hapa.
Subiri.
Maanake akiingia ni lio.
Ndio.
Unaenda dukani unanunua sukari, unarudi, unabandika sufuria, unakunywa chai, unamaliza, chuma ndo kinatoka ndani.
Unarudi. Alafu aliingia na ndoo ndogo.
Ndugu yangu muda wote ule. Sema kuna watu wengine huaga wanaingia labda kufua. Unajua kuna watu wengine labda kwa mfano, mtu akiingia labda na sendo au ndala, ataziosha zile ndala zake muda mrefu.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini pia labda kama kuna nguo labda boxer ndani anataka kufua kabisa fresh. Sasa hawa watu kama wanabidi waelezwe, unapoteza muda.
Chooni ni sehemu ya kufanya
Sehemu ya kuoga au
Viatu osha nje.
usafi.
kutoa huduma zingine, si ya kufua mle ndani au kuosha vyombo, kuosha vifaa kama vile sendo, viatu na nini.
Ndio.
Okay.
Sawa, hiyo sasa tutakuja kusikiliza pia baadaye, lakini tumemaliza hapo katika upande wa darubini. Baadaye kwenye pilika pilika mtu atakuja kusikia kuna kisa ambacho binti ameelezea hapa, mtu aliyekuwa katika mahusiano naye, mchumba wake ama mume wake, anasema akimnunulia zawadi jamaa haitaki ile zawadi. Sasa kwa nini? Kuna kisa ambacho amekieleza na namna ambavyo walivyo katika mahusiano yao na inapelekea hiyo hali, lakini pia tutasikia chote kwa pamoja, tutajibu baadaye kwamba je, huyu jamaa yuko sahihi au huyu mwanamke labda ana shida kwenye kile ambacho kimefanywa.
Sawa, anasema anaitwa Salmini Kisi kutokea pale Mahenge. Anasema nawasoma mwanzo hadi mwisho. Asante kutoka huko. Margaret Charles anapatikana nyuma ya Pambazuko, anasema hakika nawapenda watangazaji wote wa Sayari. Asante sana kutoka huko. Lakini Mwaibule Njole kutoka Njage Miale kule anasema kiujumla Devi, kwa 60% wanawake hawaogi vile inavyotakiwa. Haya, asante kutoka huko pia. Lakini Omari Mkota au Shaurini the Master kutoka Kivukoni mwisho wa lami anasema Devi na Nicolata nawapata vizuri sana kupitia PFM Sayari Beat. Amempa hai hapa Aziza Nyimbi, asante kutoka huko pia. Lakini anaitwa Tangawizi Shija kutoka na Mawala. Haya, asante kutoka huko. Lakini anasema du kaka Devi, mnavunja mbavu zangu. Hajasema nani kutoka wapi. Lakini Abel Charles maarufu kama Goriati kutoka Magongola.